Naam, tukiachana na hayo, serikali inapania kuimarisha utoshelezaji wa chakula kupitia mradi wa Galana-Kulalu kupitia mkataba wa ushirikiano kati ya umma na sekta ya kibinafsi, yani PPP. Akizungumza baada ya kuzuru mradi huo, Waziri wa Fedha John Mbadi alisema serikali inalenga kuwekeza takriban shilingi bilioni 6.8 kufanikisha kilimo cha mpunga. Kwa sasa Kenya inaangazia zaidi ya tani 700,000 za mchele, mikakati iliyopo ikilenga kupunguza kiwango hicho hadi asilimia 10 au 20 au hata taifa kuweza kujitegemea kikamilifu katika utoshelezaji wa zao hilo la mchele. Aidha, amesema kwamba kupitia mradi huu ambao unatekelezwa kwa awamu tatu, uhaba wa chakula nchini utatatuliwa kufikia mwaka 2027.
It's going to be implemented in about three phases. Phase one is what we have just seen, which is basically targeting about 10,000 acres of farmland will be put into productive use. Now, in the next phase, I mean the next season, about 3 months from October, again, they are supposed to put another 1,700 acres.
This project is a backbone of such projects are the backbone of the economy. When we do agriculture production, especially under irrigated agriculture, whereby we are trying to address the issue of climate resilience, which this project will be able to create some such project will be able to create linkages with other government projects like the County Aggregation Investment Park. We have seen as evidence where we have County Aggregation Investment Park and we have irrigation projects. There are many more.